Niingia kwenye boxing na nilikuwa niko kwenye under training ya Mwakinyo. Na kwa hiyo mimi napenda boxing na ni mwanamasumbwi kabisa. Yeah.
Kuelekea knockout ya mama, nini la kuambia Watanzania kuwajibisha?
Of course, unajua hii boxing mimi napenda kuambia wanawake wengi sasa hivi, hebu tusupport kama tunavyosupport mpira. Unajua sasa hivi wanasupport mpira sana, wanawake tunaongoza kwenye masuala ya kusupport mpira, basi tusupport na boxing. Boxing ni kitu kizuri, yani ni kitu cha kurelax, sio kitu cha kusema watu wanaumia au watu, ni kitu cha kurelax. Kwa hiyo hebu sasa hivi sisi wanawake wa mama, hebu tusupport huku pia. Kwa hiyo mimi napenda kuambia mama wote kwa maisha tukutane Superdome tarehe 26 kwa ajili ya kusapoti hili swala na vile vile tuone vitu vipya, tuone kuwa masumbwi sio kitu kibaya, ni kitu kizuri cha kufurahia na kitu ambacho Tanzania sasa hivi imekuwa ni kitu kizuri na kitu kikubwa. Yes.
Wewe ni shabiki wa bondia gani hapa nchini?
Ibra.
Kwa nini kila mtu kwa nini Ibra?
No, kwenye hii masumbwi. Lakini obvious mimi napenda Mwakinyo sana.
Mdigo, Sultani wa Tanga.
Yes. Of course.
Napenda maneno yake hapo.
Napenda kazi yake. Amebeba kwa Tanzania obvious. Ukisema masumbwi lazima mtaje Mwakinyo. Kwa hiyo mimi nimeweza kumfahamu Mwakinyo kupitia masuala ya boxing na ndo fan wake mkubwa. Lakini katika hii ya tarehe 26 mimi niko na Ibra.
Natamani mkanda ubaki kwa Ibra.
Kabisa.
Anapigana na Msauzi Afrika.
Kabisa.
Una nini la kumwambia Msauzi?
Ajiandae. Yaani akija, unajua Tanzania sisi ndo tunakulaga ugali kilo 10. Unajua wanaume wa Tanzania ugali kilo 10. Kwa hiyo kama yeye alishazoea kula pizza pizza huko, huku ajiandae. Yes.
Wale ambao bado wanauoga kuingia kwenye masumbwi, na nini la kuambia kwa mama?
Mimi napenda kuambia kitu kimoja. Waweze kujitoa, waweze kusupport. Unajua vijana wengi sasa hivi wamekuwa wako katika masuala mabaya, tuseme uharibifu, uhalifu. Lakini tunaomba vijana wengi ambao hawana kazi, hawana ajira, boxing sasa hivi ni ajira. Kwa hiyo waingie katika ajira kama hizi, waweze, mama anatoa hela. Yes, mama anatoa pesa sasa hivi. Kwa hiyo waingie huku waweze kujiajiri wao wenyewe.
Vipi Ibra, tunampa zawadi kama tulimwahidi Faisal Salum?
Of course, yani naamini itakuwa zaidi ya Feitoto.
Mwambie Ibra sasa nakusikiliza.
Ibra, mimi natoa ofa. Ofa yangu iko vile vile kama ilivyotoa kwa Feitoto. Ukichukua mkanda, mkanda ukibaki hapa Tanzania. Natoa ofa lakini siwezi kuiongelea leo, nitaiongelea ipo siku.
Ofa gani?
Sasa sitaki kuiongelea hapa leo, lakini mimi namwambia kuna ofa moja kubwa sana zaidi ya Feitoto. Yes.
Siku hizi wadada maarufu mmekuwa mkituhumiwa sana kuharibu wachezaji wetu kwenye ligi. Tumeona kina Pacome, kina Aziz Ki wakishuka kiwango kidogo, lawama zinakwenda pia kwenu.
Sikia hadi alikuwa naye kidimbwi, alikuwa naye tips.
Kwako imekaaje?
Kwani mimi nilivyokuwa na tuseme niko la Feitoto alishuka? Alipanda. Kwa hiyo kama kuna mtu yuko naye ameshuka, mimi sijui huyu alikuwa na vigezo gani alifanyaje.
Wewe ulikuwa unampa nini Feitoto mpaka akawashuka?
Ule ulifanyaje mpaka Faisal akapanda kiwango?
Nilikuwa namsupport. Yes. Nilikuwa namsupport. Namsupport kwa njia nyingi. Ndio maana mpaka leo iko hot na mpaka leo iko juu. Yeah.
Lakini inakukera kwa namna moja nyingine ukiona labda kama vile Mobetto anavyorushwa maneno kama amemharibu Azizi au Caren Simba anavyotupiwa maneno kama amemharibu Pacome, huwa inakukera, yanakuumiza sababu wewe ushawahi kupitia kwenye hiyo scenario.
Kome.
Mimi hainiumizi kwa sababu sijui Hamisa au Caren wanafanya nini. Mimi siwezi kujua. Lakini mimi ninachojua labda wao kiwango chao labda kina Pacome walijisahau. Lakini kama wakiweza kumtreat vizuri Pacome au Aziz Ki, obvious atapanda. Inawezekana baada anawapa stress, maybe siwezi kujua.
Kuna namna watakuwa wanafeli yani. Hawafanyi kile ambacho walikuwa wanakifanya.
Hebu wewe wasanue
Ni kipi walikuwa wanakifanya?
wanaotaka maplayer, hebu wasanue.
Mimi napenda kuwashauri tu. Unajua wachezaji mpira wanatakiwa wa relax.
Yeah.
Yeah, hizi waweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo wakiwapa stress watashuka kiwango. Kwa hiyo wanatakiwa wakiwa nao basi wafanye wawe na relax muda wote, waweze kuwasupport katika mechi zao kama nilivyokuwa na support Feitoto.
Okay.
Yeah.
Unatamani kuolewa na mchezaji mpira, mwigizaji mwenzio ama bondia au mwanamuziki?
Mwanamuziki.
Mimi naona ni sasa hivi hata bondia. Bada bondia.
Kwa nini bondia?
Kwa Sababu bondia mimi naona sasa hivi kidogo bondia wamekuwa kidogo hata miili yao mizuri mizuri. Yani
Wanapenda sana six pack.
mimi sipendi six packs. Lakini angalau wanafanya mazoezi sana. Yani wanaweza kunilinda. Unajua unaweza ukatoka sehemu mtu akakuvamia tu sasa, yani ni haya bodyguard. Sasa huyo nitakayekuwa naye ndo atakuwa naye natembea naye.
Oh yeah.
Wanahabari tunatoka.
Sawa na Aggy, zungumza na Tanzania kuelekea knockout ya mama.
Tutafuteni siku nyingine. Leo bakieni kwa ajili ya content mlioitiwa hapa. Matokeo yake ameonekana hivi hivi akiongelea swala ya boxing.
Zungumza kuelekea knockout ya mama.
Anakwenda tena anakwenda hivi hivi.
Sawa, tumekuelewa.
Acheni, sio sawa.
Boxing ya mama, knockout ya mama mimi naweza kuielezea kuwa yani knockout ambayo ni kubwa sana. Kama mama alivyosupport masuala ya mpira, basi sasa hivi amesupport boxing za mama.
Sinaweza vikakata kwa mkaza
Basi tukutane Superdome.
Mwambie Yasini ndo awasimamie kwa sababu wengine wanaonyesha.
Shukrani.